Wote sisi tunatafuta nini? Wote tunatafuta nini jamani? Tunatafuta pesa. Kwa hiyo ukiona mtu anataka kukudhuru kwenye pesa, uwe mkali kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana wale vijana wenzangu kama ninyi hapa tunafanya siasa. Wapo watu watakuja hapa watakufundisha uende kuandamana barabarani, uende kupiga mawe watu, uende ukanywe viroba, ufanye fujo. Lakini siasa ya kweli ni ile inayokujengea uwezo wa kiuchumi. Kama mtu anakutuma mahali ukafanye fujo, wewe ufungwe. Leo Tanzania tuna amani, uongo kweli jamani? Leo mnaona kinachoendelea pale Goma, pale Kongo, mnakiona si ndio? Watu wanacheza na risasi kama anachezea simu. Lakini hapa Temeke Stereo hapa inawezekana leo mna miaka mingi hamjawahi kusikia mlio wa bunduki, uongo kweli? Na hapa ikipigwa bunduki mbili tatu wote tutakimbia. Lakini kule wenzetu anakunywa bia ameshika bunduki. Kwa hiyo mkiona mimi naongea na kuwa ninaumia kwamba Dar es Salaam kwenye mahali penye kila kitu, pana mtaji wa watu, pana mtaji wa umeme, pana mtaji wa barabara, pana mtaji wa vituo vya afya, pana mtaji wa elimu, bado sisi tuwe masikini akatushinde mtu wa pembeni ambaye hana barabara ya lami, hajaingiziwa umeme, masaa yake ya kukesha sio masaa 24, tukasema haiwezekani. Dar es Salaam tufanye kazi saa 24. Kama kuna matatizo ya kodi hizi, mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, tukae ili kila mmoja achangie pato la taifa yetu. Temeke hoye! Temeke hoye! Kwa hiyo sasa mkiona nimezungumza haya, mjue kabisa kwamba siwatukani, lakini nakuwa naongea kwa moyo wa dhati kabisa. Leo sekondari ziko hapa zinajengwa, lakini wewe ukilalamika watasoma wengine. Vyuo vikuu viko vinajengwa, wewe ukilalamika watasoma wengine. Kesho anakuja mtu kutoka kokote kukuongoza wewe, na wewe ulikuwa na mtoto wako ambaye hujampeleka shule. Kwa hiyo ndugu zangu wana Temeke, tushirikiane kuijenga Dar es Salaam. Hakuna mtu yeyote atakuja kuijenga Dar es Salaam. Temeke itajengwa na mwana Temeke. Dar es Salaam itajengwa na mwana Dar es Salaam. Sisi tukiwa nyuma watatujengea wenzetu. Wakijenga wenzetu wataanza kutunyanyasa. Uongo kweli jamani? Jamani, uongo kweli?
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.